Yaani baba mwenye nyumba wangu hujanikomoa. Ah.
Oh no!
Wazangu.
Hujamaliza tu kufanya huo usafi. Tumebana balaa. Yaani mwenye nyumba ikifika zamu yako tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yaani baba mwenye nyumba aliyekata hizi nzuri, yaani ukizisugua zinasugika.
Tupite bwana zetu ingie, tumebana unajua asubuhi afu na kakaa mpaka jioni.
Alafu huyu baba hizi sabuni sijui anachukuliaga wapi? Maana sabuni zake nzito nzito zinatoa mapovu.
Yaani shida mama mwenye nyumba kwa kiziwi.
Wewe vipi, mbona umepanga foleni eh?
Asikii, yaani tangu asubuhi hadi saa hii anafanya usafi.
Yaani mimi nimetoka zangu huku ndani nataka ni download material huku ndani eh? Nakuta foleni wewe. Toka tuingie bana, mimi nataka kuchuja vitu eh?
Alafu nakwambia huyu pale pale unaanza kuongea maneno ovyo ovyo na huyu dada yupo. Nimeshakwambia joto mwana dada usiseme kama unataka kunisaidia.
Hivyo una wewe. Na nini wewe? Wewe toka huko bana, sisi tunataka kujisaidia bana eh? Unajua nakuheshimu.
Hata mimi nakupenda.
Unanipenda mimi nakwambia nakupenda.
Yaani mama kazidi jamani, kwanza asubuhi hadi saa hizi.
Mimi nataka kudondosha vitu eh?
Wewe mama tupiche hizo tuingie.
Toka huko bana, tunataka kujisaidia eh? Unaona sasa na huyo mzee, wewe tatizo lako kila siku unakunya kunya, unakunya kunya asubuhi. Leo umebambwa sasa.
Yaani nilisomea kufanya usafi mwenzio cheti nikanyimwa.
Ni foreni.
Na nyie mlipataga. Ah, yaani kumbe
Unajua wewe serious eh? Mimi nitadondosha vitu hapa. Bora hata wewe uingilie katikati.
jamani bado sijamaliza.
Mimi
Jamani huyu baba naye vipi? Namaliza kidogo, subiri nitakupisha.
nani wewe?
Wewe mama tupiche hizo bwana,
Mimi
Namaliza.
tumebana, mbona kwa hivyo?
nakojoa. Mimi nakojoa hapa hapa.
Air conditioning nimeiacha kule sasa, air conditioning nimeacha kule.
Wewe nakojoa hapa hapa mimi.
Yaani wewe jamani mama tupite hizo tuingie.
Nakojoa hapa. Nimwage rasi. Nauliza nimwage rasi. Nimwage rasi.
Alafu tabia yenu ya kwa fagio, mnaweni fagio, fagio nimenunua mimi, nyie hamjanunua fagio.
Toka huko bana, tunataka kujisaidia bana. Vipi wewe?
Kila kitu zamu yangu mnatumia mafagio ya wenzenu.
Tupishe hizo tuingie.
Wewe mama, sisi tunataka kudondosha vitu.
Tumebana wenzio tuachie.
Kachukua, si unataka maji? Kachukua maji yangu yale pale, njoo. Unataka maji?
Mimi maji si haya hapa bana, mimi nimebanwa, nataka nishushe vitu eh?
Yaani kabisa mama nyumba kwa kiziwi.
Jana nilikula magimbi, nikala miogo, futari ilikuwa kali. Leo nataka nidondoshe vitu. Wewe mzee, bora hata umutoe bana eh?
Alafu siku zile tulivyokuwa tunaimba ule wimbo pale, kumbe baba mwenye nyumba alitusikia.
Tupishe tuingie.
Mnakumbuka ule wimbo tuliokuwa tunaimba siku zile usiku pale? Kumbe baba mwenye nyumba alitusikia. Na malizia kitu hapa kidogo.
Ah, watu mama mwenye nyumba ndiye anasababisha wapangaji kama hao. Hasa wanawaleta eh?
Wenzetu tunataka tuwahi sasa
Wanakuja.
Ana kashaanza kucheza ule wimbo umemkolea.
kazini.
Unaona, wewe utakuja kusababisha watu wanazimia eh? Huyu mzee mimi nafuatiliaga historia yake, anaumwaga figo, bandama, utakuja kuua.
Wewe mama. Tupishe tunachelewa kazini.
Utatafuta kesi wewe.
Jamani, sasa nimesema namalizia kusugua na nini ili mbona hamnielewi?
Tunachelewa kazini bwana, hapo nyumbani tusubiri wenzetu tuingie.
Nataka na maharage nije nile huku na ugali hamsini.
Ha? Unaona sasa?
Jamani tumechoka muda wa kazi, ona nenda.
Unaona huyu mzee anataka kupaa. Kila siku nakwambia huyu ni mchawi, unanibisha. Mimi naotaka usiku anapaa ana unaona alivyokaa? Unaona mbona nasikia harufu eh? Huyu atakuwa amejinyea. Haki ya Mungu atakuwa amejinyea kama sio
Inanuka.
Hata kama ulikuwa umebanwa kiasi hicho usingeniambia nikupishe uingie.
wewe ndio unasababisha hivi vyote.
Wewe kwanza asubuhi mpaka saa hizi mchana, saa 7 mchana umekaa huko chooni, yaani kazi hatujafanya ofisi.
Angalia sasa eh? Angalia. Oh, ndio ameharisha. Eh?
Ishamaliza.